Dozi karima matia rabakoze kebregadosa vakote.
Damu ya mwana kondoo ifanye upatanisho kwa ajili ya nafsi zetu, ukaondoe kila vazi la uharibifu. Hakuna aliye kama wewe, mwamba uliye imara, niko ambaye niko, uliyekuwako milele yote iliyopita, utaendelea kuwako milele yote ijayo. Sante kwa ajili ya dakika 15 za miujiza na maombi, dakika 15 za maombi na miujiza ambazo umetupa e Bwana. Wewe ni mwema, wewe ni wa rehema, hakuna aliye kama wewe. Baba, tunaanza na wewe na tunamaliza na wewe. Neno lako linasema hautamtupa nje kamwe yoyote anayekimbilia kwako. Katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Varunda bakuza karama kateri mashaka rebregaduri bakuza kataramashaka rebregadia maruta bakuza karamakati vrigadush karima masaka. Wewe ni Ebeneza, hata sasa umetusaidia. Wewe ni Ebeneza, hata sasa umetusaidia. Hakuna aliye kama wewe, mfalme wa falme. Hakuna aliye kama wewe, niko ambaye niko. Sante kwa ajili ya asubuhi yenye baraka. Sante kwa ajili ya asubuhi yenye neema. Sante kwa ajili ya wote ambao wameingia kwenye live broadcast hii. Maana Bwana uliahidi ukasema, walipo wawili watatu kwa jina lako, wewe upo pamoja nao. And we believe that, Lord, you are with us in the early this morning. And you said you shall never abandon or forsake whosoever will run towards you. Lord, we believe that you are going to show us help on our fourth side and back side, side to side, and your hand is going to be upon us in the name of Jesus. As you said, you shall never leave or abandon any one of us. Take all the glory because you are worthy in the name of Jesus. You are worthy to be exalted. You are worthy to be magnified. There is none beside you who is worthy to be exalted. King of kings, King of glory, take all the glory because you are worthy in the name of Jesus. Asante kwa ajili ya asubuhi ya leo katika jina la Yesu. Kwa majina ninaitwa Pastor Sitta Richard Majani. Mpaka sasa tuko na Leticia Machibya. Najua kuna wengine watajoin live broadcast as time goes on. Mungu akubariki. Share link with your friends. Wako live sasa, lakini wapo wengi ambao mtaweza kujoin pamoja nasi. Mungu akubariki wherever you are catching us from. I know there are some who are just following us from out of this country. By the way, I am Pastor Sitta Richard Majani from East Africa and from the country known as Tanzania, na hii ni Kivule, Dar es Salaam, na kanisa linaitwa Blood and Water of Jesus Bawaj Ministries. Isho Pastor Sitta Richard Majani. I'm here to pray for your dakika 15 za maombi na miujiza, na ninaamini Mungu anakwenda kukufanyia wepesi na kukutendea makuu kwa ajili ya utukufu. Neno la Bwana linatuthibitishia kwamba kwa kila anayeanza na Bwana na anayemfanya Mungu kuwa priority, wewe ambao umeweza kuacha usingizi mtamu wa alfajiri ya saa 11 na ukaanza na Bwana, Mungu na akakutendea miujiza katika jina la Yesu. Ni kila siku kuanzia Jumatatu mpaka Jumamosi alfajiri tunakuwa tuko live. Share link na uwapendao, watumie warafiki zako kama na wajari. Wapo wengine tunajua baadaye, lakini Mungu ni mwema. Somo letu ambalo tunaendelea nalo for this week ni somo ambalo linakwenda kwa kichwa cha kusaidiwa na Bwana. Kusaidiwa na Bwana. Kitabu kile cha Isaya sura ya 41 mstari wa 10 mpaka mstari wa 12, neno la Bwana linasema, usiogope kwa maana mimi ni pamoja nawe, usifadhaike kwa maana mimi ni Mungu wako, nitakutia nguvu nami nitakusaidia. Anasema nami nitakusaidia, nami nitakushika kwa mkono wa kuume wa haki yangu. Lakini mstari wa 11 anasema, tazama wote walioona hasira juu yako watatahayarika na kufadhaika, watu washindanao nawe watakuwa si kitu na kuangamia. Mstari wa 12 anasema, utawatafuta wala hutawaona, wale wapiganao nawe watakuwa kama si kitu, watakuwa kama kitu kisichokuwa, wale waliofanya vita juu yako. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini tunaweza tukaendelea mpaka mstari ule wa wa 12 na 13 anasema utawatafuta wala hutawaona wale wapiganao nawe, watakuwa si kitu, watakuwa kama kitu kisichokuwa wale waliofanya vita juu yako. Na mstari wa 13 anasema kwa maana mimi ni Bwana Mungu wako, nitakushika kwa mkono wako wa kuume, nikwambie usiogope, mimi nitakusaidia. Mungu anatuahidi kutusaidia kupitia kinywa cha nabii Isaya. There is a help of God where you are. I don't know the circumstances you are going through, but the hand of God is with you, and God is ready to hold your hands every problem you're going through. Haijalishi vita unaopitia, changamoto unaopitia, Mungu yuko tayari kukupa msaada. Mtu wa Mungu, mahali popote tunaposema msaada wa Mungu, mahali ambapo wewe unakuwa umekata tamaa, ni mahali ambapo you don't see breakthrough, huoni kabisa namna ya kuvuka. Ukiangalia nyuma, ukiangalia mbele, ukiangalia kushoto na kulia, hakuna tumaini. Yawezekana watu ambao ulitegemea ya kwamba wangeweza kukupigania, yawezekana watu ambao uliamini ya kupitia hawa ungeweza kuvuka, leo hawako upande wako. Wale ambao uliwashika, uliwapa mkono wa shirika jana, na ukiamini kwamba kuna siku wakati wa kulia kwako watakupa bega upate mahali pa kuegemea wakati wa kumwaga machozi, hawapo. Wale ambao uliamini watakupa leso wakati wa machozi yako, wamebaki kukusema, na wengine wanadiriki kujiinua na kusema tulijua kwamba hatofika popote. Yawezekana unapita kwenye hiyo mazingira, yawezekana unachekwa juu ya maamuzi uliyoyafanya, yawezekana kuna watu waliona kama wanajiona kama walitarajia kwamba hautafika popote. I'm here to tell you there is a help of God. The God I worship, the God I serve ni Mungu wa second chance. Ni Mungu ambaye anatoa second chance kwa watu. Haijalishi kuna mambo uliharibu, haijalishi kuna mambo yamekwama kwenye maisha yako, Mungu anao uwezo wa kufanya jambo jipya. Wewe ambaye uko nchi ya ugeni, wewe ambaye uko mahali kokote, Mungu anaweza kufanya. Sikiliza, kuna vitu vitatu ambavyo vimefichwa ndani ya msaada wa Mungu. Kuna vitu vitatu vilivyofichwa ndani ya msaada wa Mungu. Namba moja, restoration. Namba mbili, kuna kitu kinaitwa intervention. Na namba tatu, kuna kitu kinaitwa preservation. Tunaposema restoration, maana yake Mungu anakupa second chance juu ya kile ulichokipoteza. Mungu anakupa hatua ya pili ya kile ulichokipoteza, kinarejea tena kwenye maisha yako. Kama ni kazi, kama ni uchumi, kama ni aina ya watu ambao walikuwa ni destiny helpers kwenye maisha yako, ikatokea mazingira ambayo uliwapoteza, ama hila ya adui ama uchonganishi fulani, wale watu wakaondoka. Mungu anafanya restoration, anarejesha watu kama wale kwenye maisha yako. Opportunities ambazo umezipoteza kwenye maisha yako, Mungu anaweza akazirejesha tena. Vacancies, mazingira fulani ya kazi, uchumi, cheo. God is always the God of second chance. Ni Mungu ambaye anaweza akafanya kilichopotea kikarudi tena. Ndio maana ni is a God of restoration. Kwa hiyo mahali popote palipo na msaada wa Mungu pana kitu kinaitwa restoration, maana yake kurejeshwa upya kwa vitu vilivyopotea. Namba mbili, mahali popote palipo na msaada wa Mungu pana kitu kinaitwa intervention, kuingiliwa kati. Yaani Mungu anaingilia kati juu ya vita ulio nayo. Imefika hatua umekata tamaa, imefika hatua unaona huwezi, imefika hatua unanyosha mikono. Sikiliza, mara nyingi pale unapoona mambo yako hayawezekani, umekata tamaa, ndipo ambapo msaada wa Mungu unainuka. Mara nyingi unapokuwa umefight kwa akili yako, ukiraise up your hand na kusurrender mbele za Bwana na kumwambia Mungu sasa nimefika mwisho, mara nyingi utauona msaada wa Bwana. Kwa nini? Kwa sababu muda huo unapomuomba Mungu ukiwa umekwisha kabisa, umechoka kabisa, Mungu anaona ndo kujiinua, sababu hautamtukuza mwingine wala hutatukuza nguvu zako, utamtukuza yeye. Ndo hapo tunaita intervention, Mungu anaingilia kati. Lakini msaada wa tatu unaitwa preservation, ni kutunzwa na Mungu. Manake unaweza ukawa unapita kwenye mchakato fulani, Mungu anakutunza. Kwa nini anakutunza? Kwa sababu anakutunza for the next season. Unajikuta kuna aina ya vita ilikuja kwenye maisha yako, lakini unakuja kugundua ya kwamba you didn't fight, haukupigana, ulivukavukaje, hata wewe unabaki kushangaa. Manake Mungu alitunza nguvu zako, alitunza energy yako. Usitumie hiyo energy for the next season, kwa ajili ya msimu unaokuja. Niko hapa kukuombea mambo hayo matatu: intervention, restoration pamoja na preservation. Lakini kwa sasa, mtu wa Mungu, nataka Nikuangalizie namna ambavyo Mungu anaweza karestore vitu vilivyopotea kwenye maisha yako. Kitabu kile cha Yoeli sura ile ya 25, kitabu cha Yoeli sura ya 2 mstari wa 25 mpaka 27 anasema, nami nitawarudishia hiyo miaka iliyoliwa na nzige na parale na madumadu na tunutu, jeshi langu kubwa nililolituma kati yenu, nanyi mtakula chakula tele na kushiba na kulihimidi jina la Bwana Mungu wenu aliyewatendea mambo ya ajabu, na watu wangu hawatatahayari kamwe. Anasema nanyi mtajua kuwa mimi ni katikati ya Israeli, na ya kuwa mimi ndimi Bwana Mungu wenu, wala hakuna mwingine, na watu wangu hawatatahayari tena. Anasema kwenye Yoeli sura ya 2 mstari wa 25 mpaka 27. Ukisoma ule mstari wa 25 mwanzoni, anasema nami nitawarudishia hiyo miaka liwa na nzige. Mungu awabariki sana. Lat Machibia, Doripo, Staric Music, Vane Kerubo kutoka nchi ya Saudi Arabia, lakini tunaye Mark Masai kutoka Mbezi, yes, lakini tuna Vera Monene, lakini tuna watu wengi ambao wanaendelea kujoin live broadcast. Niko tayari kukuombea kwa dakika hizi. Najua namba moja umepata uelewa ya kwamba msaada wa Bwana uko kwenye mambo matatu: restoration, intervention and preservation. Kurejeshewa vilivyopotea, lakini Mungu kuingilia kati kwenye battle ulio nayo, lakini pia kutunzwa kwa ajili ya next move ama wakati ujao. Twende tukaombe kwa ajili ya asubuhi ya leo. Mungu akafanye restoration mambo yako yaliyopotea, connection zilizopotea, mipango iliyopotea, Mungu akafanye kitu. Baba yangu na Mungu wangu, katika jina la Yesu Kristo, ndani ya dakika 15 hizi za maombi na miujiza, ninaleta mahitaji ya watoto wako, familia mbalimbali ambazo yamkini wanapita kwenye changamoto, lakini kuna vitu waliwahi kupoteza katikati ya maana kila mahali palipo na vita kuna kupoteza, kuna kupotelewa. Wapo walio lose connection muhimu, wapo waliopoteza kazi, wapo waliopoteza cheo, wamepata demotion, wengine wamekuwa terminated. Baba, katika jina la Yesu, wapo waliopoteza connections muhimu, wapo waliopoteza wapendwa wao. In the name of Jesus Christ, kila kilichopotea cha maana, kila kilichopotea cha muhimu kwenye maisha ya watoto wako, kama ni fedha, kama ni muda, wewe ni Mungu umesema mara saba. Ninaomba asubuhi ya leo, as they are going to work, kwa wale wanaokwenda chuoni, wale wanaoamka kwa ajili ya kwenda kazini, kwenda masomoni, saa hii Bwana, wanajua walipoteza kitu. Ninakuja mbele zako nikiinua sauti yako e Bwana, ukafanye restoration kwenye maisha yao. Wale ambao walikuwa na nguvu katika wokovu, wale ambao they had a relationship with you, King of Glory, and they have lost that kind of relationship. They don't see power no more. They don't see your presence. Lord, as you said, wherever there is two or three people gathered together in one accord, you are among them. Na mimi ninajua mahali hapa tunapoendelea kuomba, you are going to visit them in a mighty way. Unakwenda kuwatembelea, unakwenda kuwagusa, unakwenda kutenda miujiza kwa jina la Yesu. Maana neno lako linasema liko tumaini kwa mtu uliokatwa, unaweza ukachipuka tena hata kwa harufu ya maji. Wale waliovunjika moyo, wale ambao wametengwa na wapendwa wao, wale ambao wametengwa na marafiki zao, wale ambao wametengwa na watu ambao ni supporters and divine help, they had people from you, Lord, na wamepotea. Baba karejeshe, Baba fanya restoration leo, ukafanye restoration, nikauone msaada wako e Bwana, nikauone msaada wako e Bwana. Wasaidie wanapojiandaa kwenda ofisini, wasaidie wanapojiandaa kwenda kufuatilia kesi zao, wasaidie wanapoenda kuwafuatilia wagonjwa. Wapo watu waliopoteza baadhi ya vitu muhimu katika miili yao. Wapo ambao they have lost, wame lost figo. Wapo ambao wamepoteza afya ya ini na wameambiwa hawawezi kupona. Lord, I pray for restoration in the name of Jesus. Wapo ambao wamepoteza nguvu zao za kiume. Wapo ambao Bwana wamepoteza afya yao. Lord, I pray in the name of Jesus. Go and visit them in a mighty way. Msaada wetu katika Bwana aliyeziumba mbingu na nchi. Wewe ni Ebeneza, hata sasa umetusaidia. Achilia msaada wako e Bwana, achilia msaada wa kiuchumi, ukafanya restoration kwenye uchumi. Ile familia inayopita kwenye madeni, ile familia ambayo imepoteza mipango mingi waliokuwa wamepanga, walikuwa na biashara zimeharibika zile biashara. Baba, katika jina la Yesu, kuna mtu amepoteza heshima yake, ameinuliwa dharau, ameinuliwa kupuuzwa.
Ameinuliwa kutengwa. Rejesha e Bwana ile energy aliyokuwa nayo, the respect he had before, the power he had before, in the name of Jesus Christ. Ninategua kila minyororo, nategua kila mapando ya kuzimu, nategua kila michoro na hila za wanadamu zilizotengeneza downfall kwenye maisha yake. Baba, katika jina la Yesu, your people are going to raise again. This morning is going to be the powerful morning ever. Siku ya leo, asubuhi ya leo ikawa asubuhi ya baraka, ikawa asubuhi ya baraka. Nafuta kila laana, nafuta kila mashtaka, nafuta kila roho za uharibifu zilizowafanya watoto wako wakapoteza walichokuwa wamebeba, wamepoteza walichokuwa nacho. You are going to restore, oh Lord, in the name of Jesus. Wale ambao walikuwa na afya na furaha ya kusoma neno, wale ambao walikuwa na afya ya kuhubiri, wale ambao walikuwa na power in the spirit na they have lost that kind of power, waliopoteza mahusiano, in this morning, oh Lord, ninaomba miujiza wako kwa damu ya Yesu. Wakarejeshwa watu wengine tena, wale watakaoinua msaada kwake. Baba, katika jina la Yesu, maana wewe huinua watu kwa ajili ya watu wako. Wewe ambaye ulimuinulia mtu Yesu alipokuwa amebeba msalaba, akapatikana mtu anaitwa Simoni Mkirene, akabeba msalaba wa Yesu wakati Yesu akielekea kule akielekea Goligota. Ndivyo ambavyo Bwana unakwenda kuwainulia watoto wako, watu watakaobeba mizigo yao, watu watakaobeba misalaba yao, watu watakaobeba kazi zao katika jina la Yesu. I am praying for divine help. I am praying for divine restoration. I am praying for the ribo Bashaka, wale majini, wale majoka, roho za kuzimu, achia kwa damu ya Yesu, toka kwa damu ya Yesu. Umemfanya yule mama haonekane, misaada inakuja inapita. Umemfanya yule baba haonekane. Ninamwombea nuru ya uso, ninamwombea nuru ya jina, ninamwombea kibali, utisho na mamlaka za kiungu zikawa upande wake, as the help of God is coming in the name of Jesus. Ninakutamkia restoration in the name of Jesus. Nakutamkia kuinuliwa tena mahali ulipokuwa umekata tamaa, kazi uliyopoteza, biashara uliyopoteza, uchumi uliopoteza, afya uliyopoteza, viungo vya mwili ambavyo vimepoteza nguvu kwenye mwili na unaambiwa lazima vitolewe ama wakufanyia operation, tumbo la uzazi lililopoteza nguvu ya kubear a child. I pray under the anointing of the Spirit of God in this morning, God, let him go and restore your life. Mungu akafanye kitu kipya in the name of Jesus. Wema wa Bwana uwe pamoja nawe katika jina la Yesu Kristo. Ubarikiwe kwa kushiriki maombi, dakika 15 za maombi na miujiza kutoka Biwatch Ministries. Naitwa Pastor Sitta Richard Majani. Usiache kushiriki nasi kwa sadaka, na wema wa Bwana uwe pamoja nawe. Asubuhi yako imebarikiwa kwa jina la Yesu. Amen.
Yozi karima matia rabakoze kebregadosa vakote.
Damu ya mwana kondoo ifanye upatanisho kwa ajili ya nafsi zetu, ukaondoe kila vazi la uharibifu.